Makinda ameishauri serikali kujenga mfumo imara wa nidhamu katika usimamizi na matumizi ya fedha zitokanazo na uchumi wa gesi na mafuta nchini ili kuharakisha maendeleo ya nchi kupitia sekta hiyo. Spika Makinda ametoa rai hiyo leo bungeni mjini Dodoma mara baada ya bunge kupitisha miswada miwili ya sheria ya usimamizi wa mapato ya mafuta na gesi pamoja na muswada wa sheria ya uwajibikaji katika uchimbaji wa mafuta na gesi nchini. Taarifa zaidi na Idi Maalim kutoka Dodoma.
Suala la nidhamu katika matumizi ya fedha za umma limekuwa likipigiwa kelele na wadau mbalimbali, jambo ambalo limekuwa likikwamisha utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo ya nchi. Kufuatia hali hiyo, Spika wa Bunge Anne Makinda ameshauri serikali kujenga nidhamu katika mapato na matumizi ya fedha zitakazotokana na uchumi wa gesi na mafuta nchini. Awali wakitoa ufafanuzi wa hoja za wabunge kabla ya kupitishwa kwa miswada hiyo, naibu waziri wa fedha Mwigulu Nchemba na Adam Malima wamesema mapato yatakayotokana na sekta ya mafuta na gesi yatawekewa utaratibu wa kipekee ili kufikia malengo yanayokusudiwa kwa manufaa ya umma.
Serikali imekuwa wazi kwamba mapato yatakayotokana na gesi na mafuta yatawekwa kwenye mfuko na yatakuwepo sehemu inayopelekwa kwenye bajeti, na ile sehemu inayopelekwa kwenye bajeti haipelekwi kwa ajili ya ulaji, haipelekwi kwa ajili ya mandazi, haipelekwi kwa ajili ya chai, haipelekwi kwa ajili ya safari, inapelekwa kwa ajili ya miradi ya kimaendeleo ya
Sasa sisi tumekuja tunasema kwa mazingira yetu maalumu ya Tanzania tunataka tuwe na usimamizi wa gesi huu tuliowasilisha, ambao kwanza utakuwa na mfuko, utakuwa na kampuni ya taifa ya mafuta. Haya yameelezwa jana kuhusu kampuni ya mafuta, ameyasema Simbachawene jana, lakini utakuwa na miongozo ya kiuchumi ya kibajeti.
Katika hatua nyingine, Spika wa Bunge Anne Makinda kuna haja ya bunge hilo kubadili baadhi ya kanuni za bunge lake ambazo zimebainika kuwa na changamoto kadhaa ili kuweza kuboresha utendaji katika bunge lijalo. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Idi Maalim, TBC.